Safari tuliyoianzisha si ya mchezo, tunadhamiria na tunakusudia. Hivyo basi wote tukae mguu sawa ndani ya wizara na wale wote wanaofanya kazi na sekta hii, tukae mguu sawa kuendelea na safari hii vile tunavyotarajia. Lakini la pili ni matunzo ya vyombo tunavyovinunua. Meli hizi, meli zinazokuja nyingine nne, boti za doria na vyombo vyote tutakavyovinunua kukuza sekta hii, naomba vitunzwe na viendeshwe vyema kwa faida ya taifa letu. Lakini jengine, nafahamu kwamba wavuvi wadogo wadogo wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo upatikanaji wa mitaji na teknolojia, majengo na maeneo ya kuuzia bidhaa zao, masoko. Na nilishasema kwamba serikali kwa kupitia World Bank tutaanza ujenzi wa masoko, jitihada hizo ziendelezwe. Lakini vile vile jitihada za mitaji kwa vijana wetu nazo tuzifanyie kazi. Jambo jingine ambalo nataka kuiagiza wizara ni utoaji wa elimu ya ujasiriamali na utunzaji wa fedha, ili fedha wanazozipata wavuvi wetu ziwanufaishe katika kuendeleza thamani ya kazi yao na kuboresha maslahi yao. Pamoja na hayo, niwaagize kuimarisha mikakati ya kudhibiti uvuvi haramu ili kuwa na uvuvi endelevu wenye tija na manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Si kwa maguvu kwenda kukusanya manyavu, kuchoma na kufanyaje, lakini kisheria na taratibu zinazoruhusu hivyo. Agizo jengine kwa wizara pamoja na kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na Wizara ya Viwanda na Biashara, endelee kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi na kuvutia uwekezaji zaidi katika sekta ya uvuvi. Ndugu zangu, baada ya maagizo hayo, sasa ninayo heshima kutamka rasmi kuwa meli ya uvuvi wa Bahari Kuu pamoja na mpango mzima wa uvuvi ndani ya nchi yetu, mfumo mzima wa uvuvi ndani ya nchi yetu, leo vimezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele.
Nawashukuru sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na Mungu azibariki kazi tunazozifanya kulinda rasilimali zetu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Uvuvi oye.
Oh yeah.
Asanteni sana.
Haya, asante. Shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais ambaye sasa anaondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Tunawashukuru sana wananchi kwa mapenzi yenu makubwa ya kujitokeza kwa wingi katika tukio hili. Ama kwa hakika mnaonyesha mapenzi kwa taifa lenu. Shangwe vijana wa hamasa.